Sawa, JUSTIN KESSY, tuelekee kunako michezo. Kwenye ukurasa mama wa JUSTIN KESSY wa Instagram kuna posti imepostiwa ikisema ya kwamba Mudathir Dube pamoja na Buba engine plus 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 dance.
Alafu vijana watanigombanisha wale. Da.
Ulikuwa na maana gani?
Hiyo post ilichorwa hiyo posta nikatumiwa, nikaambiwa niandike caption. Mimi nimekuwa sio shabiki, nimekuwa ni mtu ambaye naamini kwenye mwendelezo. Sio mtu naamini kwenye vitu ambavyo vinajitokeza mara moja moja. Kwa maana si mtu wa form, ni mtu wa class. Na always huwa class inahitaji consistency, mwendelezo. Nilianza na Mudathir, eh?
Yeah, Mudathir.
Ya Mudathir tangu ameingia, achana na huko nyuma alipokuwa Azam, mengi ameyafanya kwenye mpira wetu huu. Ni moja kati ya viungo ambao wana nidhamu sana ya uwanjani, nidhamu ya kazi yake, amekuwa na mwendelezo of course. Kwa sasa hivi huwezi kutamka miaka 8, 6, 7 bila kumtaja Mudathir. Ni moja kati ya viungo bora nchini na imekuwa na mwendelezo. Alipata mapumziko ya miezi karibia 8, si ndio? Wakati anatoka Azam, yeah, karibia miezi 8 alikaa. Na Yanga walivyomchukua tu direct kwa kocha mgumu kama Nabi yule ambaye tayari alikuwa ashatengeneza timu yake imekaa hivi, anaondoka Faisal, si ndio? Wameanza kusumbuana na Yanga pale mwezi wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 Januari kaingia Mudathir, ameingia kwenye timu moja kwa moja na mpaka wameenda fainali ya kombe la nini? La shirikisho barani Afrika. So kwangu mimi nilishaanza kumpa ile nidhamu ya kusema kwamba okay, kumbe huyu sio mtu ambaye anaisha kwa sababu ya form, ni mtu ambaye ana class. So kuanzia hapo nimekuwa na mheshimu, na of course alikuwa anacheza na kiungo ambaye namkubali sana, Khalid Aucho. Kwa kwangu ilinipa nafasi ya kuendelea kumwangalia zaidi faida yake, na nilikuwa nikiongea na Khalid impact ya Mudathir moja kwa moja kwenye timu. So alipata changamoto hapa juzi kati, alipata majeraha, hakurejea vile, lakini kuna mechi alicheza akiwa anaumwa na FAR Rabat. The only match ambayo alikuwa ameshinda nyumbani kwa wakati huo kwenye group ilikuwa ni FAR Rabat. Alitoa assist akafunga Dube. Naanza na Mudathir, si ndio? Kuna mchezo ukaenda kuchezwa Misri, aliingia sub. Alivyoingia akaonekana kama amefanya mistake, ikaenda kuzaa goli. Ehe, na mchezo uliofuata na Dodoma Jiji hakuwa ameperform vizuri. Kwa sielewi vigezo ambavyo makocha huwa wanavitumia kwa kuogopa labda amekosa hiyo match fitness na nini, hakutumiwa kwenye mchezo wa Zanzibar uliofuata wa Al Hilal, Al Ahly. Akaingia baadaye sana sijui na nini, sikupenda. Mimi kiukweli niliweka hisia zangu wazi, sikupenda lile tukio. Hakupewa heshima ambayo mimi nilikuwa nimetarajia. Baada ya hapo kuna mchezo ukaenda kuchezwa na hivi ndio ukafuata FAR Rabat.
Yes, kapata FAR Rabat away Morocco.
Wapi away? Yes. Hakutumiwa tena. Sababu alikosea Misri. Hapana. Miaka 4 huyu mtu amekuwa ndio mchezaji ambaye amekutwa kwanza asilimia 90 ya wachezaji wa Yanga, nikikosea 100, wote wamemkuta Mudathir superstar hapa nchini. Bakari Nondo Mwamnyeto kamkuta Mudathir tayari yuko timu ya taifa. Dickson Job ndo kabisa umri wake, Baka ndo kabisa juzi tu Zanzibar. Kuna nani mwingine ambaye Tanzania pale Yanga ambaye hajamkuta Mudathir star hapa nchini? Wote. Sema tu kuna baadhi amewakuta Yanga. Umeelewa eh? Kina Mzize hao walikuwa wanachipukia, kamkuta Diki anawaka, Baka of course alimtangulia, Bakari Nondo Mwamnyeto na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia safu ya kiungo ya Yanga, au akina Duke Abuya, Damaro, Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Dube mwenyewe striker ambaye amecheza naye tangu Azam Eagle, si ndio eh? Lakini ukimzungumza Okello, Depu, ukiangalia hiyo safu ya kiungo cha kati kwenda juu, wote wale wamemkuta Mudathir Yanga. Kwa tayari Mudathir yupo kwenye system ya Yanga kabla ya hiki kiungo chote kwenda eneo la ushambuliaji, ukiachana na Mzize pekee ambaye Mzize saa hii hachezi, bado hajaanza kutumiwa inavyopaswa. Kwa kwangu mimi niliamini kwamba wazi kabisa Mudathir alitakiwa apewe hiyo heshima na haikuwa sahihi yeye kutokutumiwa kwa michezo ile mikubwa miwili mitatu. Kwangu niliona hakupewa heshima yake, hakupewa ile thamani yake.
Watu wengi hawakunielewa kwa sababu wanakaa alichemsha Misri. Mpira wa miguu hautazamwi na kuchemsha Misri. Ni nani ambaye hajawahi kukosea? Diarra anafunguaga mpaka magoli ya ajabu hapa Misri, hapo KMC. Vitu Mzize amesota akosei Mzize. Dube sikia siku anakosea. Depu hizo mechi mbili tatu alifanya nini? Sasa mechi ambazo Yanga walizoa alama tatu ni mechi hizi ambayo Dube kacheza na ameshiriki. Goli la kwanza ambalo Pacome imesababishwa penati, Dube ndo aliufriki ule mpira pap, Pacome akaenda kagusa penati ikatokea, si ndio? Na assist ya tatu katoa nani? Prince Mpumelelo Dube kwa Boka, ushiriki wake. Mliona baada ya Pacome kuumia, Mudathir alivyoingia, alivyobalance ile timu. Mliona timu ilivyotulia, ilivyokuwa nyepesi, inafunguka namna hii kama tishu. Yes, kwa sababu gani? Hakai na mpira, afanyi back pass, more direct, hana muda wa kusema anapiga chenga, afanyi ujinga ujinga, anatoa tu yeye, anaangalia mpira mbele. Jana vipi jana? Zile assist mbili.
Kiwango bora sana.
Bora jana kumbe alikuwa. Sema imechoka yule jamani, imeisha. Unajua kuna muda tu, nasisitiza tena kwa mara ya mwisho, tuupende mpira wa miguu kabla ya kuwa na hisia. Hisia za hiyo timu yako, hiyo timu yako inacheza mpira wa miguu. Kwa kama unaipenda Yanga au unaipenda Simba, Azam, KMC na yoyote ile, kama unaipenda hiyo timu, kumbuka hiyo timu inacheza mpira wa nini? Wa miguu. Ndio maana inaitwa Football Club. Kwa penda mpira kwanza. Dube, Mudathiri, hawa ndio chachu ya mafanikio ya Yanga waliobaki eneo la ushambuliaji. Narudia tena, Dube kina Pacome wamemkuta Bongo hii. Yaani anaijua Yanga ya mafanikio ya kina Aucho, kina Aziz Ki, kina Mayele, wamemkuta Bongo. Kwa alikuwepo Yanga akiwa nje. Kwa Yanga anaijua yenye mafanikio. Kwa alivyojoin nao ilikuwa ni muendelezo tu kwake kwamba Mzize yuko hivi, Muda anacheza hivi, Pacome anacheza hivi. Kwa alishakuwa anaifahamu Yanga tangu yuko nje ya Yanga. Kwa alivyoingia tu haikumpa tabu. Anapokuwepo Dube ndani, timu inakuwa na flow, timu inakuwa na afya. Dube anacheza, timu inakuwa inakaba, inafanya high pressing, timu inakuwa inaachiana space. Mudathiri jana kama striker jana, kama namba 10 anachukua mpira anatoa assist tu, anacha hivi anagusa hivi. Mdube yuko kule pembeni wide, anaacha space wenzio wacheze, haikabi timu. Umeelewa? Dube haikabi timu, mchezaji striker mwenye kasi mno. Unaona hapo sprint yule jamaa. Yani Dube ni balaa, Dube ni balaa, yani ni balaa mpaka mwisho. Huwezi kunielewa kwa sababu wewe unaamini mshambuliaji ni mfungaji bora. Kunaweza ukawa mfungaji bora au ukawa mshambuliaji bora. Mshambuliaji bora sio mpaka afunge, anakuwa na ushiriki mkubwa. Timu ya Yanga mwaka jana ambao wamebeba ubingwa mara ya mwisho 24-25, mchezaji aliyoshiriki magoli mengi ni Dube. Utapata wapi namba 9 na assist 8? Wapi dunia ipi? Zaidi ya Harry Kane ambao flow ya Tottenham Hotspur ilikuwa inampa nafasi yeye kucheza nyuma ya nani? Ya Son. Dube hahitaji kocha amwambie cheza nyuma ya mtu fulani. Depu ni ana target kubwa. Depu ana target kubwa, anaweza akawa mfungaji bora ila sio mshambuliaji bora kama Dube. Dube ni mshambuliaji bora. Dube anaweza kucheza na striker yoyote na akafunga kwa sababu ana faida kubwa eneo la nini? La ushambuliaji. Depu inabidi acheze na Mzize au Dube kwa sababu playing style ya Mzize na Dube zinafanyaje? Zinafanania. Ni watu ambao wanafanya mambo mengi pale eneo la nini? La juu, wanacheza, wanakaba, wanashuka chini kuja kusaidia, wanaenda wide kulia na kushoto, wana cut in, wana hesitate. Prince Mpumelelo Dube sawa. Unajua kuna muda nazungumzia soka ili tuelewane. Dube na Mudathiri ndio faida za Yanga, na ndio maana nikaanza hapo, nimeanza na Mudathiri nikasema hiyo ndio brain engine ya Yanga, yani utake usitake, ndio namba 8 ya national team, ndio namba 8 ya Yanga kwa miaka yote hiyo minne, baada ya kuondoka Bangala Aucho akarudishwa namba 6. Hivi wewe hapo, wewe unayeshabikia mpira Insta na YouTube, wewe na Nabi nani anajua mpira?
Nabi alimwambia Aucho wewe kakabe, alafu Mudathiri ndo namba 8. Hivi kweli hapa mnaweza kuna mtu hapa anaweza kumkosea heshima? Wewe Mulugano Israeli, wewe Nabi unaweza kubishana na Nabi wewe? Yaani akili yako na Nabi kwenye mpira zinalingana. Nabi aliona Mudathiri ndo namba 8, Aucho namba 6. Lakini sisi tunaamini Aucho ana ball control na handle nzuri kuliko nani? Mudathiri. Lakini alichotaka yeye Nabi, yule ni translator, yani yule mpira wake yule ni kama wanaitwaje wale I don't know. Nitakuja kufuru. Yaani yeye mpira ukae mguuni. Wewe Mudathiri ana wanao. Namba 8 wa kisasa imeisha.
Moja imeondoka ile. Ana mambo mengi.
Chwa shifter. Chwa. Bas. Umeelewa? Nabi alituambia huyu namba 8, Aucho namba 6. Mtake msitake. Na siku ya Simba na Yanga mechi ya mwisho 2-0 kamchezesha double hold midfield, Mudathiri yuko juu yao. Duke Abuya na Aucho juu Mudathiri. Nani huyo? Nabi. Kaja Gamondi, sijui kaja nani, bado Mudathiri namba 8 nchi hii. Umeelewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ndio maana sasa kwenye eneo la juu kule. Haya. Mwaka jana nchi hii top scorer alikuwa nani?
Jean Charles au
Janchazi au wa kiungo. Aliyefuata kwa magoli?
Mzize.
Goli 15, si ndio? 14. Dube kapiga 13. Mzize katoa assist 4, Dube katoa assist 8. Hivi namba 9 na assist 8. Unajua tunaongelea mpira, mnanielewa, lakini ninachokiongelea hapa, mshambuliaji ana assist 8, ame create chance 13 mwaka jana. Ku create chance ni wale waliotengeneza mazingira mazuri wenzao kutoa assist na kufunga, au pre assist unaweza ukaita pia. Yaani unakumbuka ile through ball aliyoipiga Okelo jana, ikamkuta Mudathiri akatoa assist kwa Buba.
Yeah.
Aliye create ile chance ni nani? Ni Okelo, au pre assist.
Ile ndio pia
13. 10 za Dube jana, mwaka jana 13, assist 8, magoli 13. Unamfanyisha Dube na nani nchi hii? Eneo la ushambuliaji, Soa yupo Soa.
so yupo.
Yupo. Haonekani.
Sasa tumjadili huyo, najaribu, si mna tabia kufanya comparison.
Tuna compare.
Sasa fanyeni. Yaani Dube, wewe Dube hatari nyinyi. So Dube ni class. Ukizungumzia engine ni nani? Mudathiri. Lakini sasa imekuja danger. Yeye ni hatari kwenye eneo la ushambuliaji. Ni ongezeko zuri la Buba, ndio nilichokuwa nimekiandika jana baada ya kutumiwa nao madogo hiyo posta, ndo nikaiandikia pale chini kufafanua. So kwangu mimi naamini ni maongezeko ya machaguo kwa mwalimu, options. Na kwa vile wamebakia na ligi na FA, Yanga wanaenda kuwa na option kubwa zaidi kwa sababu hamna tena klabu bingwa, si ndio? Kwa ngazi ya ligi yetu hapa, hawa kina Pacome Max na hawa kina Bube walioongezeka, Okelo na Depo. Mzize tumemsahau jamani, Mzize kishapona, apiga danadana tu, anasubiri machi moja. Kila siku apiga danadana, sio 3000 ananiambia huko. So mimi sitaki kuongea maneno mengi hapa, tuanza kutishana na nini. So kwangu danger.
Umesema ni nani?
Danger.
Kuna engine. Huyo ni Mudathiri, amedhihirisha hilo miaka 4. Yanga ya mafanikio ina miaka 5, ila Mudathiri alichelewa mwaka. Alikujaga Januari baada ya Faisal kuondoka. Kwa ana miaka 4 mfululizo. Hakuna kiungo namba 8 nchi hii mwenye mafanikio kama Mudathiri kwa miaka 8 yote, 4 yote hii hapa. Nianze tena.
Umeeleweka.
Kwenye timu ligi yetu hakuna namba 8 aliyefanikiwa kama Mudathiri. Magoli, assist, utaniambia Faisal namba 10, yeye atapambana na kina Aziz Ki. Naongelea namba 8. Yaani hapo weka Fabrice Ngoma, si utafute na namba 8 wengine huko kwingine utapapajua yeye. Anamzidi Mudathiri hamna. Ana makombe 4 ya ligi na FA. Ana ngao za jamii 3. Kila msimu ana average ya kufunga goli 7. Tuendelee kuhojiana hapa.
Ni mwana finali pia.
Ana goli la fainali.
Mimi sitaki kuongea mengi, ana goli bora la wiki iwe kombe la shirikisho CAF. Waulize TP Mazembe alifanya mbuyu. Sasa shida inaeleweka vizuri. Kwa hiyo ni injini ya nini? Si ndo namba 8 yao. Kila chama hakuja pale Yanga.
Alienda.
Alimweka nje Mudathiri.
Mambo.
Mshakuona Pacome ameweka nje Mudathiri? Au Aziz Ki? Lini Mudathiri aliwekwa nje na mtu yoyote? Hamna, labda akose kuwa fit.
Mimi nitaka nifahamu kwenye hapo kwa Buba.
Ndo naendelea sasa. Kwa engine ni Mudathiri, ndo nilichokiandika. Class ni Dube. Dube anakuofa vitu vyote kwenye eneo la ushambuliaji, kwenye mwendelezo tangu amekuja nchi hii. Afu big match player.
Big match play. Yaani wewe kama una timu yako unabisha, sema ipi hajaifunga. Yanga wenyewe hawana amnaye. Hiyo Azam mwenyewe alipofika tu Yanga kaifunga. Comeback ya ngao. Sasa afu kimeongezeka Danger. Danger ni hatari. Hajawahi kuja mshambuliaji Yanga, naanza upya. Hajawahi kuja kiungo mshambuliaji Yanga mechi ya kwanza katia kamba mbili ndani ya dakika 10. Dakika 13 na 23. Tangu dunia kuumbwa. Yaani kiungo kutoka nje, kiungo mshambuliaji wa pembeni ndani ya dakika 10 mechi ya kwanza kutia kamba mbili hajaitokea. Wa kwanza Buba. Zote kakimbia. Mtu yoyote anayekimbia mpira wa leo ni hatari. Mtu yoyote mwenye mbio mpira wa leo ni hatari. Kwa hiyo ni danger. Danger kwa ndio kwa Kiingereza au kwa danger nini huko kwenu mpwitu? Kwa ndo maana nikasema engine class danger. Jana ndo aliperform sana. Kuna ile calmness pale ya Okello ambaye tunamdai magoli, assist, si ndio? Lakini yeye ndio playmaker wa Dar es Salaam nini Yanga Afrika. Zamani Yanga ya kina Nabi na Gamondi ilikuwa inaunda mifumo yake kutokea kwenye kiungo cha chini ambaye ni Khalid Aucho. Ndio kwa anaicommand timu. Saa hii Pedro kaenda kuiunda timu yake upande wa kulia. Anaiundia huku. Kahamisha ile kete ile ya Aucho, ule mguu wa kushoto huko wapi? Huku. Kwa hiyo yani jiko la Yanga alipo kwa Okello, ndio playmaker wa timu. Atapiga cross au apige through ball au aanzishe watu wakati wacheze au apite mtu huku, yeye ndio playmaker wa timu. Huyu sijaanza kumjadili. Kuna siku nitawaonesha kwa mifano ndo tutamjadili. Tuendelee na swali lingine.